Kama kawa kama kawaida, this is Talk with Man Collo Show na mimi hapa ni Kadawa. So leo nimetembea upande wa Kajiado County. So Man Collo alipigiwa simu na certain lady and then akasema anataka usaidizi wetu, so we decided kukuja huku. So Man Collo ndio amenituma huku. So we have the lady here. So habari madam?
Mzuri sana.
Ya, unaitwaje?
Naitwa Agnes.
So Agnes, tuliambiwa na Man Collo tukuja hapo na unahitaji usaidizi. So unahitaji usaidizi gani?
Nahitaji usaidizi ya familia.
Familia zinsaa, familia imefanya aje? Because we deal with families.
Familia yangu, nimeolewa, nimetoka Meru, mimi ni mkaaji wa Meru, lakini saa hii tunaishi hapa Kajiado. Nimeolewa na bwana yangu anaitwa Eric, ni Mluhya. Tumeishi hapa Kajiado miaka 10. Venye tulipatana na yeye, tukaongea, tukasikizana, akanioa, nikaweka kazi, akaniwekea kazi ya kuuza muguka. Tukaendelea vizuri, tukaendelea vizuri. Lakini last year akaanza kuchange change hivi, kukunywa pombe. Vita ndiyo anaingia na tudemu kwa nyumba usiku masaa 8, mpaka anaingia na wao hapo, anaketi ananiambia tuwekee chakula tukule. Ingine nikikataa nikisinzia hivi vita, anachukua ile chakula anaweka hapo na sufuria, wanaanza kukula mpaka na mikono. Sasa nikaanza kuona haya hapa yeleti, mpaka wa leo hajabadilika bado.
So Agnes, umesema mmekaa for 10 years. Mko na watoto hivi ama?
Tuko na msichana mmoja ako na miaka 8.
Aha. So umesema bwana Eric ametoka Bungoma, mlipatana, mkaoana and then sasa amechange. Ako na wasichana wengine.
Ameanza sasa tabia zingine huko huko nje, sama ndem ndem, mpaka naambiwa, mpaka analeta kwa nyumba hivi, mpaka mwenyewe mimi najionea.
So inaweza kuwa we ndio ulianzisha ama kuna mahali ulimkosea hivi ndio aka take hiyo decision kutafuta wasichana wengine ama?
Hapo unajua hapo nikikwambia sana nitakudanganya, sababu hapo sasa siwezi jua ukweli ni wa nani. Labda sasa ni yeye ameamua, lakini ameanza kisirani, akikuja ananiambia Mbesi, hao wanaume unauzia, unakaa na wao, wanakushikashika. Sasa labda ni hapo alianza, sasa siwezi kuambia shida ni nini, mimi sijawahi mkosea. Kwa nyumba niko sawa, nampikia, namuoshea nguo, kila kitu iko sawa. Lakini yeye akaanza vita nini hiyo sasa, pombe pombe.
Oh, kwa hivyo mahali unauza mogoka kuna mahali watu wanakaa bado.
Bado kuna mahali watu wanaketi wanachania hapo na ingine take away. So mpaka anakuja hapo. Pia yeye anachananga, anakuja anachukua muguka sababu ako na kazi zake huko, anaenda yeye akai. Lakini ile kukuja sasa, unajua huwezi kaa huko mbali na kaanga karibu na wao hivi tukipiga mastori. So ile akienda akilewa akikuja, oh, nilikukuta hapo mmeketi mko busy, mnaongea, oh sijui nini nini. Sasa nauliza kwani nitaondokea customer nikae mbali na wao?
So bwana Eric hataki ukikaa na customers.
Karibu na wanaume, shinda sasa karibu na wanaume, eti ninakaa na wao.
Okay. So bwana Eric ana take care of the family ama analipa rent, kusomesha watoto?
Saa hii hapana. Kwa saa hii hakuna kitu ananisaidia nayo, hakuna. Kazi yake ni pombe, ni pombe, hakuna kitu. Sasa na vita. Akiulizwa sasa lakini naona ni hiyo vita ndio asiulizwe kitu chakula ama hizi nyumba ama school fee. Hii sasa muguka yangu ndio nauza, nalipa nayo nyumba, kukula, ni hapo tu.
So Agnes, mmeenda hivi kwa wazazi mpate wosia ama hamjaenda kwa wazazi ama bado?
Bado hatujaenda.
Na wazazi wanajua hii issue mmeoana na kuna shida kati yenu?
Kitambo sasa venye tulianzanga, ndio tuliendanga na yeye nyumbani, akajitambulisha yeye ni nani, tukaambiwa sawa, tuendelee vizuri in case sasa maisha nini. Si unaona sasa hivi yenye hali iko, sasa tulikuwa tumepanga kwenda, lakini ikawa sasa mpaka tumalize mambo ya kura. Ilikuwa tuende nyumbani. Alafu sasa hivi yenye ameanza hii sasa maneno maneno, ai mimi hapana, siko tayari na yeye tena.
Saa hii uko tayari na yeye?
Siko tayari tena mimi, hapana. Kukaa nikisumbuliwa? Ai, mimi hapana.
So nataka kumwacha ama?
Ama akae mbali na mimi kabisa.
So like saa hii ako wapi Eric mwenyewe?
Alienda, alitoka sijui jana saa asubuhi hivi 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 kitambo alienda, anaendanga kazi asubuhi na mapema. Alienda.
So tunaweza mpata hivi maybe tuongee na yeye ama?
Kwa simu, tukimpigia simu eh.
Kwa hivyo tunaweza mpigia simu apatikane, si ndio? So uko na namba yake, si ndio?
Niko na namba yake.
Tunaweza mpigia sasa tumpate ama sasa yuko busy?
Labda kama ako mbali, lakini ako within hapa.
Yeah. So
Anaweza patikana, tukimcall anaweza patikana ako karibu.
okay. So guys, as you can see saa hii tunataka kutafuta Bwana Eric juu mmesikia nyi wenyewe shida ambayo Agnes anapitia. Amesema yeye ni mkaaji wa hapa Kajiado, ameishi na bwana yake for 10 years, wako na mtoto and then bwanake anamcheza. So tunataka tujaribu kuwapatanisha, ama hutaki mpatane, ama wewe umesha make decision?
Hapana, sitaki tupatane mimi, sitaki tupatane, aniondokee. Kama mandimu anakaa na wao, aishi na wao kabisa, aniondokee.
Ama unasema hivyo juu anakupiga labda ama?
Si ndio hiyo sasa, na hiyo madharau kuonyesha sasa na kupigwa. Mimi hapana, siko tayari tena kupigwa. Mimi siko tayari kupigwa. Labda sasa saa hii niko ready tupigane na yeye. Tuwe sasa tunapigana na yeye hapo. Sasa kama ako tayari, niko sawa sasa. Lakini uniambia nikae hapo akinipiga, alafu tena mpaka analeta mandimu karibu na mimi, hapana. Hapana.
Okay. Lakini tunaweza leta hadi Bwana Eric muongee na yeye tuone ama tutasuluhisha maneno.
Kwanza aongeleshwe, akisikia ni sawa.
Si obvious anaweza sikia na change. Unajua you never know, anaweza acha pombe, inaweza kuwa pombe ndio inamfanya afanye hizi vitu zote.
Ni pombe, by the way ni pombe. Kama ako tayari kuachana na hiyo, niko sawa, sina shida. Na akichange sina shida, niko sawa.
Okay, tutaongea na yeye, tutamleta, tutamtafuta. Si utanipea namba, then nimtafute kwanza nisikie side of the story yake juu inabidi kwanza tusikie both sides ndio tujue nani makosa ilitokea wapi, visanga zilianza aje. Inaweza kuwa ulimkosea mahali na hukujua, ndio yeye akaamua kufanya hivyo. So tutaenda kumtafuta possibly hadi ikiwezekana leo, because tunaweza rudi Nairobi anytime, so tunaweza mtafuta leo by leo tuone ama tutampata, na ikishindikana leo tunaweza tafuta tu mahali tukae.
Hakuna shida. Sawa. Sawa.
Si huku kuna nyumba mtu anaweza ishi hapo kidogo kidogo, unalipa.
Nyumba ziko. Nyumba ziko ama kwangu kuko na nyumba.
Ah, kwako haiwezekani kwako.
Nyumba ya wageni hamwezi kaa. Hamwezi ishi hapo chini.
Oh, mko na nini ya wageni?
Nyumba ni kubwa yani.
Oh, okay, acha tutafutane kwanza na Bwana Eric. Kitu ya maana ni tusuluhishe hii maneno and then hiyo maneno ingine hiyo ni baadaye.
Sawa.
So asante kwa wakati wako. Thank you for sharing with us your story. Tutafuatilia tuone tutakusaidia vipi, na ikiwezekana pia Man Collo atakuja.
Sawa. Sawa.
Yeah. So because hatuna nani hapa hivi Eric, wacha tumalizie, ndio tukipata Eric tutaongea na yeye tupate the side of the story yake, atuambie nini ilifanya wakakosana na bibi, and then tuone ama tutasuluhisha hii kitu. Na unajua kama kawa hatuwezi suluhisha bila wewe, so pale comment section tunaomba utupe your comment chenye unaona tunafaa kufanya, utusaidie pia sisi na some thoughts and suggestion, so ndio tumalize hii kesi haraka, because our aim ni kupatanisha waliokosana na maisha iende mbele. So have a good day,